Hebana, hii hali si shwari kabisa, na of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa utagundua kwamba kuna ugomvi umekuwa mkubwa zaidi. Familia ya Diamond Platnumz sasa hivi pamoja na familia ya Zuchu, hapa namwangalia Khadija Kopa, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Familia hizi mbili zipo katika ugomvi mkubwa kabisa. Mwanzoni ilikuwa ni Diamond Platnumz tu na Zuchu, lakini sasa hivi hadi familia imehusishwa pia. Jambo hili litakuwaje? Kwa sababu mwanzoni tunakumbuka vizuri, kama nakumbuka kipindi fulani hivi mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Khadija Kopa, na kuna kipindi mama Diamond Platnumz alivyoenda Zanzibar alienda hadi kwa kina Khadija Kopa pale wakasalimiana vizuri, na watu wengi wakasema kwamba huu ndio ndugu mzuri kabisa ambao unafaa. Lakini kwa sasa hivi undugu huu taratibu kabisa unaelekea kuisha, na watu wengi wanasema hapa kikweli kabisa sasa hivi Diamond Platnumz na Zuchu pengine wameachana rasmi kabisa. Unajua sisi mwaka huu ulipoanza 2024 tulitarajia labda pengine Diamond Platnumz atafanya vitu vingi sana kwa Zuchu, kwa sababu kama tukumbuka vizuri kuna siku ambayo Diamond Platnumz alishawahi kupost kupitia akaunti yake ya Instagram akasema panapo majaliwa wa mwezi huu mwaka huu 2024 anaweza akapata mtoto kutoka kwa Zuchu. Hivyo tukasubiri, lakini hadi hapo hajapata watoto, lakini pia hakuna hata ndoa. Watu wengi tulitarajia labda pengine Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi umri wake kidogo umeshaenda, na watu wengi tukahisi labda pengine mwaka huu anaweza kufunga ndoa na Zuchu, lakini ndo hivyo, hakuna ndoa, hakuna ujauzito, na mbaya zaidi wameachana kwa fujo zaidi. Jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mama ya Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu, na hivyo tukanasubiri kuona kwamba itakuwaje, familia ya Diamond Platnumz itafanyaje na vitu kama hivyo. Lakini mbaya zaidi Zuchu pamoja na mama yake wamesherehekea sikukuu hii kwa upweke zaidi. Yaani hakuna familia yoyote ambayo imejitokeza kwenye birthday ya mama mzazi wa Zuchu, lakini pia mbaya zaidi hatujamwona hata mama Diamond Platnumz akimposti Khadija Kopa. Na of course kama unakumbuka vizuri, mwaka jana ilikuwa ni birthday ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka jana. Khadija Kopa kwa upendo wake alimposti vizuri kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz na akamtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini cha kushangaza zaidi, jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya Khadija Kopa, hakuna posti yoyote ambayo imetoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, sio kwa Esma, sio kwa mama Dangote, sio kwa Diamond Platnumz. Hakuna mtu yoyote ambaye alimuishi mamake Zuchu heri ya siku ya kuzaliwa. Watu wengi wanasema sasa hivi ni kama chuki imeshahamia kwenye familia, na familia hizi mbili sasa hivi ni kama hazipatani. Lakini hili jambo sisi alitushangazi sana, kwa sababu kuanzia mwaka huu ulipoanza tumeona kama Khadija Kopa ni kama alikuwa anajitoa ukaribu hivi na familia ya Diamond Platnumz. Hili jambo kwako limekaaje? Asilimia kubwa ya watu wengi wanauliza kwa nini familia ya Diamond Platnumz imesusia birthday ya Khadija Kopa. Hili jambo limekaaje kwako? Tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.